Karibu sana kwenye Sports Update ya Inkmediatz. Karibu bwana michezo mwenzangu, tukualike popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hii leo kitakachoingia dimbani kucheza kutupa karata yake ya pili katika mchezo wa Kombe la Mapinduzi, ambapo Simba wataingia dimbani kucheza na Singida Fountain Gate majira ya saa 2:15 usiku hii leo. Kocha Abdul Haki Benchika ameweza kutangaza kikosi ambacho kitakachoingia hii leo kwenda kuchuana ama kuvaana na Singida Fountain Gate. Kocha Abdul Haki Benchika ameanza tofauti na vile ambavyo alivyoanza mechi iliyopita dhidi ya JKU hapa visiwani Zanzibar. Golini nambari 1, kikosi cha kwanza ambacho hii leo amecheza tofauti na mchezo ule uliopita ni Ayubu Laklaid namba 1, namba 2 ni Shomari Kapombe, Gibson Mwanuke, Chemalon Fondos, Hussein Kazi pamoja na Sadio Kanouté na Fabrice Luamba Ngoma, bila kusahau Luis Jose Miquissone, Jens Otos Baleke, Moses Phiri na Saido Ntibazonkiza. Ukitazama kikosi ambacho hii leo kimeanza tofauti ya mchezaji mmoja tu ambaye aliyekosekana kwenye mchezo uliopita. Mchezo uliopita namba 9 alisimama Shaban Idi Chilunda, lakini mchezo huu wa leo ameanza Jens Otos Baleke kutokana anahitaji matokeo ya mapema zaidi. Unadhani ubora wa Baleke mchezo uliopita, ile sub walioweza kuifanya kocha Benchika kipindi cha pili mchezo wa JKU, huenda ikawa imepelekea hii leo kuanza kwa Baleke. Upande wa kushoto Luis Jose Miquissone mchezo uliopita alianza, Saido Ntibazonkiza ameanza tofauti na mchezo ulioweza kumalizika siku tatu zilizopita. Mchezo wa kwanza dhidi ya JKU, Saido Ntibazonkiza hakuwepo kabisa kwenye mchezo wala kwa wachezaji wa akiba, lakini hii leo Saido Ntibazonkiza ameanza kwa maana kwamba anahitaji kwenda kumweka playmaker ambaye atakayeenda kuichezesha klabu hiyo ya Simba ama kuichezesha kikosi hiko cha Simba. Behind the striker yuko Saido Ntibazonkiza, nilikwambia hapo awali, lakini pia namba 7 amesimama Moses Phiri, kwa maana kwamba ataanza upande wa kulia, lakini upande wa kushoto yuko Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao hii leo wameanza. Will Esomba Onana yuko bench kwa maana kwamba anasubiri marekebisho ya kipindi cha pili pale ambapo atakapohitaji kwenda kufanyiwa maboresho kwa lengo la kusubiri nani ambaye atakayekuja kufanya maboresho kwenye kikosi hiko cha kwanza. Lakini mchezo uliopita Will Esomba Onana alionekana kwa bora zaidi.